Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho ambao pia ni wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa, timu ya Yanga imerejea kileleni mwa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuitandika timu ya Azam goli 1-0, mchezo ukipigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bao pekee la ushindi la Yanga limefungwa na mchezaji wa kimataifa Zambia Obrey Chirwa kipindi cha pili cha mchezo, ambapo manahodha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Tumecheza mchezo mmoja zaidi. Uliwekwa mpira mrefu kutoka nyuma kabisa, wakawa kama wanachanganyana hivi wanaangaliana, na alivyokwenda pale kusaidia mlinzi wa katikati Yakub Mohamed akuweza kuzuia chochote, akazidiwa na Obrey Chirwa kutoka Zambia na kuipa Yanga goli la kuongoza na mpira kugonga ule.
Unaweza ukadominate game na ukatengeneza nafasi. Kitu cha msingi ni kutumia nafasi. Tumecheza vizuri, tumedominate game, tumetengeneza nafasi.
Sasa ni captain.
Nafikiri hatukuwa wazuri katika kutumia nafasi zetu. Wenzetu wamepata nafasi chache, wametumia moja, ndio football.
Ubingwa lazima umfunge mtu ambaye mnafukuzana. Azam ni timu ambayo ni bora na tumeshukuru kwanza tumeweza kupata point 3. Na Azam wamecheza vizuri. Azam ni timu bora, ni timu ambayo kukutana nayo lazima uwe na akili sana. Lakini kwetu sisi tumefurahi, tumeweza kupata pointi 3, tumepata nafasi moja tumetumia. Na hapa hongera sana Azam, na hapa hongera pia timu yangu Yanga Afrika tumeweza kupata.
Timu ya Mbeya City na Ruvu Shooting zimetoka sare ya kufungana goli 1-1, mchezo kupigwa uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Kwa ushindi huo Yanga imefikisha alama 56 ikifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba na alama 55. Ligi hiyo itaendelea Jumapili katika viwanja mbalimbali. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wako Kaitaba kucheza na Kagera Sugar wana Mkurukumbi, huku Stand United wakiwa ugenini wakicheza na Africa Rioni uwanja wa Uhuru saa 8 mchana. Jijini Dar es Salaam, Majimaji wako nyumbani dhidi ya Toto Africa na Mwadui FC wako nyumbani pia dhidi ya JKT Ruvu.